Haleluya Malangoni TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare channel yetu.
Shalom shalom, ndugu mtazamaji wa Haleluya Malangoni TV. Karibu tena kwenye kipindi cha neno la Mungu na mimi Mark Brian Joy. Leo tutazungumzia kuhusu ushuhuda wa Kristo Yesu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba hakuna mtu anaweza akawa na uhusiano wa karibu na Kristo Yesu pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye Efeso 5:18, msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Kristo na neno la Mungu ni kitu kimoja. Biblia inasema kwenye Yohana 4:24, Mungu ni roho na wale wamwabuduo yawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Basi kujazwa neno la Mungu ndani ya mioyo yetu, ndipo Roho Mtakatifu ataweza kujaa kwa wingi ndani ya maisha yetu. Kila siku itwapo leo, Roho Mtakatifu inabidi ahusike kwenye maisha yetu, akituongoza, akitufundisha, akituhuisha, akituelekeza mambo yote yanayotakiwa kuishi. Kwa hivyo basi, Kristo Yesu atapata nafasi mioyoni mwetu. Kitabu cha Efeso 3:17 inasema, Kristo ajae mioyoni mwenu kwa imani. Basi neno la Mungu likizidi kujaa mioyoni mwetu kwa imani, Roho Mtakatifu anapata jambo la kutufundisha, la kututafakarisha, nasi tunaweza kukutana na Kristo Yesu kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki mpaka umefikia tamati. Ni mimi Mark Brian Joy, asante.